Mambo machache tu. Ya kwanza, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa na sisi wakati wote, sio tu katika jambo hili, lakini pale ambapo tunadhani Watanzania wanapaswa kuhabarishwa au wanapaswa kufahamu nini kinachoendelea kwa CHADEMA au kwa viongozi wake au kwa wanachama wake, mmekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini jambo la pili, nafikiri kama ambavyo mmeona, hukumu ni hukumu. Ingawaje tulikuwa tuna imani kubwa ya kushinda kwa sababu hapakuwepo katika macho ya kawaida kuona jambo zito la kisheria, lakini lolote lingeweza kutokea. Lakini tunamshukuru Mungu katika hatua ya awali kwa yaliyotokea. Mahakama kwa mara nyingine tena imeonyesha kwamba ndio kimbilio la haki, na hasa mahakama za juu imeonyesha kwamba ni kimbilio la haki kusahihisha pale mahakama za chini inapoonekana kwamba zimekosea, ama kurekebisha pale ambako au kuchukua hatua za ziada pale ambapo wanaona kabisa kwamba palikuwa panahitajika jambo fulani lifanyike ambalo ni haki ya mtu halikufanyika. Kwa hiyo kwa kuwa wote tuliingia katika chumba cha mahakama tukiwa hatujui nini kitakachotokea, itakuwa ni jambo la ajabu sana kusema kwamba mwenyekiti amejiandaa, amejipanga, Mheshimiwa Matiko amejiandaa, amejipanga juu ya nini cha kuzungumza. Wanapozungumza na nyinyi, manake wanazungumza na Watanzania. Miezi mitatu si midogo kukaa kule ndani. Kwa wale ambao wameshawahi kukaa ndani wanaelewa. Hii siku ya kwanza umetoka muda huu, ukweli ni kwamba diski kwa vyovyote zitakuwa zina mambo mengi sana. Linataka hili, linataka hili, linataka hili, linataka kile. Sasa tunadhani sio busara, na naamini hata waandishi wa habari mtakubaliana na mimi, waandishi wa habari wenzangu, ili tumpate akiwa vizuri, tuwaache watulie kwa leo, ili tuone namna gani mwishoni mwa wiki hii tunakutana na waandishi wa habari ili wawaeleze kwa kina mapitio walioyapitia na nini wanadhani wangependa ujumbe gani waupeleke kwa wanachadema wenzao, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo mtuwie radhi sana, itoshe kuwashukuru na kuishukuru mahakama kwa hatua ya sasa ya awali kwa kuonesha kwamba ndiyo kimbilio la haki na ndiyo mahala patakatifu pa kutafsiri sheria. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Na hilo la pili basi tuwaombe tu kwamba tuwaandalie hawa watu wazungumze wakiwa angalau wameshatulia. Bila shaka mtataka kuwauliza na mambo ya chama, angalau basi sasa hivi katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wanatoa briefing kwa mwenyekiti wa taifa, kwa sababu mwenyekiti anapokuwepo wakati wote ni mwenyekiti. Kitendo cha kutoka hapa makao makuu kurudi nyumbani, mwenyekiti wake upo, kwa anaweza akakutana na lolote na anatakiwa ajue. Kwa hiyo tunampa briefing ya vitu gani ambavyo viliendelea wakati akiwa hayupo, na achukue ofisi yake, na kama kuna maelekezo mengine basi atupatie. Baada ya hapo nafikiri atakapokuja kuzungumza na nyinyi atakuwa tayari ameshatulia, yeye pamoja na Mheshimiwa Matiko wameshatulia, lakini pia hata kama mtataka kuwauliza na mambo mengine ya chama watakuwa tayari wana taarifa za kutosha. Niwashukuru sana, niwatakie kila laheri, Mungu awabariki sana. Tunaendelea kusema hatu nini? Asanteni sana.